Oh yeah, oh yeah. E bana, kwa mchafu harakati zinaendelea kama hivi kinyamwezi kabisa. Wacha mimi niwafuate wanangu. Yeah, yeah. Ah. Hii hapa inaitwa Barsvibes. Tumekuja kuuza tiketi, si ndio eh? Hii hapa ni show ya mtoto wa nyumbani kabisa anaitwa Dozi Nene. Yeah, tumemwandalia show inaitwa Barsvibes. Itafanyika siku tarehe 1 mwezi Septemba, itakuwa ni Jumapili, weekend fulani hivi. Tuna vibe kisela, tuna vibe kinyamwezi, tunakula michano, live music na masurprise mengine. Hapa tupo kwa mchafu kuoga, si ndio? Kwa ujumla huu mtaa unaitwa Igogo. Lakini ukienda tena kuna vipatipati si kwa nani kwa nani, hapa panaitwa kwa mchafu kuoga. Kwa nini panaitwa kwa mchafu kuoga? Nani anatusaidia? Kuna zawadi yake. Oh yeah. E bana, nani kataka, nani kataka? Ni aje?
Kama kawa.
Kinyamwezi?
Full.
Unaitwa nani mwanangu? Hebu nikusikie.
Kwa majina naitwa Shebi hapa.
Unaitwa nani?
Shebi.
Shebi.
Yeah.
Shebi ni bodaboda.
Yeah.
Okay, Shebi boda, hebu tuambie kwa nini hapa panaitwa kwa mchafu kuoga?
Hapa panaitwa Mchafukoga.
Weka maiki kama nilivyoweka mimi.
Hapa anaitwa Mchafukoga kwa sababu huu uwanja kabla wa machinga wajaingia hapa ilikuwa ni dampo la Mwanza nzima.
Yeah. Yeah. Okay.
But yani mchafu wote, gereji nini, kabla halijapelekwa Buhongwa, hii ndio ilikuwa dampo la Mwanza nzima.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndo baada ya hapo kwa kuhamishia Buhongwa ndo then jina la Mchafukoga likapatikana.
Yeah. Yeah. Kwa sababu ya kuwekwa dampo hapa tukapapata kwa mchafu kuoga.
Yeah.
E bana, mimi sijui kabisa kwa sababu mimi hapa ndo nimefika, yani hii sijui mara ngapi zinahesabika.
Yeah.
Nani anaweza katusaidia kwamba dogo amepatia au amekosea, kuna maana nyingine? Mzee wangu hapa naona anataka tuambie. Hebu tuambie. Unajua kikao bila wazee. Wewe ni mgeni. Bi mkubwa. Mama, shikamoo. Shikamoo mamangu. Tusalimie mama yetu. Shikamoo mama.
Marahaba.
Kwema.
Wema.
Tumekuja vijana wako kwa mchafu kuoga, kuja kuwatembelea, kuja kuwathibitishia kwamba mna kipaji kikubwa hapa. Sio tu kipaji, kuna vipaji. Lakini katika hivyo vipaji vilivyopo Igogo ni pamoja na Dozi Nene, si ndio? Unamfahamu Dozi Nene?
Siwezi kujua kwa sababu mimi ni mzee.
Okay. Sasa ndo nakujuza sasa. Kuna show tumeiandaa inaitwa Barsvibes. Hii show itafanyika tarehe 1 Septemba 2024. Maeneo ni Nyegezi. Kama wewe hautakuja aje basi hata ndugu yangu kaka yetu akija utamwambia, si ndio? Tunaiuza tiketi kwa shilingi 5,000 kwa ajili ya kuwasapoti vijana wetu wa nyumbani, wasanii Dozi Nene pamoja na Ton Swags. Leo tupo nyumbani kwa kina Dozi Nene. Unajisikiaje sisi kuwepo hapa?
Najisikia vizuri kwa sababu vijana mmewatembelea vijana wenzenu, naona wana furaha kabisa na wanaona kwamba wamewezeshwa kwa ajili ya kusongesha soko hili la Mchafukuoga.
Ndio. Sawa sawa.
Na kijana aliyesema kwamba ilikuwa ni dampo amepatia, yuko sahihi kabisa.
Ndio. Amepatia. E bana mwanetu kumbe amepata bana. Wa, uliniambia unaitwa nani?
Shabani.
Masu.
Shabani.
Unaitwa Shebi. Hebu Shebi kwanza tupate picha ya pamoja. Tunakaaje? Ki hip hop, ki hip hop. Toa element hiyo. Tukae ki hip hop mwanangu. Njoo hapa hivi. E bana mwanetu amepatia. Kabla tujaondoka mwanangu tuona. Tunaifanya kila siku ya Jumapili maeneo ni Nyegezi Kona pale bungeni. Haina kiingilio na tunaifanya kila Jumapili kuanzia saa 9 alasiri mpaka mida ya baadaye baadaye kabisa. Mwanetu Dozi Nene huwa tunakuwa naye pale, Mwigamba, Masinzi na watoto wengine wa Igogo kina Dash. Ni wanetu ambao waga tupo nao pale. Yeah, yeah. Dozi Nene. Kabla wewe mwanangu haujaja, namuomba Mwigamba. Mwigamba, hebu njoo sasa. Baada ya kusikia jibu la kwa nini hapa panaitwa mchafu kuoga, inabidi tupate burudani kidogo, sio? DJ John, tuko sawa? Tupo sawa, si ndio? Mwigamba njoo mwanangu, njoo tusalimie kwa hapa hivi. Njoo kwa hapa hivi mwanangu. Ngoma nne zinapatikana wapi?
Ngoma ambazo ukiingia kwenye YouTube account yangu, yeah, unazipata huko.
Yeah. Yeah. Inaitwaje?
Mwigamba himself.
Hivyo hivyo Mwigamba himself.
Yeah, Mwigamba kote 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 kote.
Instagram pia najua ni hivyo hivyo, na sehemu zingine mwanetu anapatikana kama Mwigamba himself.
Yes sir.
Muite pia Igogo ID. Igogo ID ametuambia, si ndio? E bana, hapa ni Barsvibes inaletwa na Sky Lounge Bar and Grill, Mama Sabrina Fashion, pamoja na wanetu ambao wanaitwa Mazaga Brand kwa kushirikiana pia na brother yetu ambaye anaitwa Brother Veda. Tupo hapa mchafu kuoga Igogo, si ndio? Lakini pia niwaambie kwamba tumekuja kuuza tiketi. Hizi hapa tiketi tunawauzia Mahususi au maalum kabisa kwa ajili ya kuwasapoti wanetu Dozi Nene. Dozi Nene bana ana mpango wa kuandaa album, ana mpango wa kuandaa vichupa vikali, ana mpango wa kuwashirikisha wasanii wakubwa na nini, si ndio? Kinachomkwamisha tunaelewa kinachomkwamisha ni mchongo, kwa sababu sasa hivi mziki ni uwekezaji, au sio? Kwa sisi tukafikiria tukasema mwanetu tunamsapotije, si ndio? Sio yeye tu, yuko na mwanetu mwingine anaitwa Ton Swags. Huyu hapa anawakilisha Buzuruga Mwananchi. Sasa tukaona kwamba tuandalie show. Show yenyewe inaitwa Barsvibes kwa sababu wanetu ni wachanaji, si ndio? Tiketi tunauza shilingi 5,000, zipo kwenye gari pale. Kama unahitaji tiketi, wewe nenda pale kwenye gari. Tiketi itakufuata pale pale ulipo kwenye gari, si ndio? Tupo kwa Mchafukoga. Hii hapa ni Barsvibes. Tupo na Dozi Nene pia, tupo na mwanetu. Mwanetu njoo hapo kabla sijamuita Dozi Nene, hebu njoo kwanza mwanangu. Inakuaje?
Kama kaa.
Oji, njoo kwa huku mwanangu, wote wakuone.
Oji. Ndio.
Wanakuita nani?
Ndio Nanga MC boy.
Nani?
Nanga MC.
Nanga MC. Kwa nini Nanga mzee?
Natisha, si unajua?
Yeah.
Ndio.
Unatisha ndio maana Nanga. Oh yeah, oh yeah. John, tuko sawa? DJ John kwenye
Karibu maskani kwa mama upate baraka, na hisi itakuwa fresh ukimjua tana kaka. Endapo swadakta kamuda ukitimia, nikikuvisha pete ya uchumba kufanya malikia. Yeah.
Twenzetu mwanangu, twenzetu. Chap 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 chap.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
Let's go.
Sikiza. Adamu nimedata kwako Hawa, mapendo nayo nipa mia na niweka sawa, sina mengi kwa urembo wako tu mimi napagawa, sura fani kama jini madini ambako umombiwa, salamu na wapa vifanshi kuna wajue, halamu kukugusa mawewa Mwanza kumawe, kama kivile Swahili sumawe, ulinzi nao kupa na kuku zaidi ya mwewe, njoni kumbatie hadharani wapige picha, mahaba fulani ya pwani hapana kugusa gusa, makini kwa hilo shape na enjoy kushika shika, sio siri ulivyotupi hakika na waka waka, nitakupatia rupia madanga taka taka, kanyumba takujengea mpaka mazaga zaga, juzi si nilikuletea farasi na mabaga, leo nitakupatia pizza na majaja. Yeah, mtoto softi chomba fundi wangu, napenda unavyonipa kiki paka mwanangu, wengine masinichi na wapiga kule changu, MC wanahanya hanya kama vile hangu. Yeah, nikishika mic ni kama ndinga ya vitambi, naona ma MC wanachana tu dwanzi, ma MC wana lugha za uswazi, la Nanga nikichana mimi na lugha tu ya sauti.
Yeah.
Smesi dingo ni kama vile na wakunja kama dingo, wauni vipi na hisi nimewagonga, na hii ma MC kwenye hii mesha nisoma.
Chop.
Sikiza, kila nikifanya mimi ni noma, nafanya kime vile Nanga nitafanya ngoma. Idi Amani mkali sasa na lau vipi, cheki ninavyochana utasema niko fiti, hapa tight hapa right hapa right hapa fight, gigi utazikuta kwenye Sinza Point, Facebook, Insta ukipita utawakuta wauni wamenidom kwenye e-lafti, wote wana say, wote wanasema kwamba Nanga we ni noma na unazidi kaza sana.
Yeah.
Hivi ni vina ni akali wezi kopi bwana, ndo maana natoa vitu kichwani vyenye maana. Madada wazuri wakinona wanahanya, bwana mwana umekata paka wana sio poa. Cheki bode sexy, mtoto chombo yangu, njoo kwangu nikufesi, usije nipa vitu vyangu. Nataka nidondoke kwangu tu mwanangu, usije nipa vitu fulani nikadata tu mwanangu, bado nadondoka hata mimi tu sichoki, na bado natoa mikwala mingi, siogopi wana dope wangu mimi sio joki, nikiwagusa nashika wanashtuka mamluki.
Yeah. Yeah. Bana anaitwa Nanga MC.
Uwa
Bana Nanga tulia, bado tujamaliza mwanangu. Mbona kama una haraka mzee? Yeah. Vipi?
kama kawa hapa Mchafukoga.
Hapa ni wapi? Au sio ndo maskani kabisa?
Ndo maskani kabisa.
Oh yeah, unajisikiaje mwanangu kufanya performance maskani?
Wa burudani kabisa, unyama wa kutosha.
Nanga, mpaka saizi una ngoma ngapi?
Sina hata moja.
Kwa nini?
Bado sijafanya.
Kwa nini?
Nasubiria kidogo.
Unasubiri nini?
Kuna mambo tu hayajakaa sawa.
Mambo gani?
Kibao tu.
Yapi hayo?
Mitikasi mingi si unajua?
Unapenda game ya muziki upendi?
Napenda game.
Kwa nini sasa unaichanganya na mitikasi? Mitikasi gani mwanangu?
Mambo kibao.
Tuweke wazi mwanangu, wadau wa muziki wako hapo wanakuangalia.
Napenda game, sema kuna mambo fulani tu hayajakaa mwendo.
Au sio? Sasa VOT Media tumeandaa mchongo unaitwa Barsvibes, au sio?
Ndio.
Tumeanza na Dozi Nene pamoja na Ton Swags kwa mtonyo wa shilingi 5,000.
Nakubali. Ndio.
Utachukua tiketi ngapi? Ya kwako na ya mchumba, ya kwako peke yako au ya kwako na nani na nani na nani?
Hii hapa iko single man, ya kwangu peke yangu.
Ya kwako peke yako. Oh yeah, bana wadada si mnaona? Nanga yuko single. Changamkia fursa hiyo. Bana nakubali sana mwanangu. Tunakupataje kwenye mitandao ya kijamii na nini?
Kwenye mitandao ya kijamii wanipata kwa jina Nase Boy Au MC Nanga.
Bana wewe, kwa hiyo unajua mwanangu kutoka Igogo mpaka Nyegezi ni mbali sana, si ndio?
Ndio.
Wewe umesema unachukua tiketi moja leo hii, sio?
Eh.
Haina noma. Bana, kuna tiketi moja ije kwa Nanga hapo, 5,000 utachukua kwa Nanga. Mwanao gani ambaye utakuja naye? Kwa sababu kuja kinyonge peke yako mwanangu na Dozi Nene tu itakuwa sio sawa, si ndio?
Nadondoka na mwanangu mmoja hivi.
Anaitwa nani huyo?
Anaitwa Baraka.
Yuko wapi?
Ameingia harakati.
Ameingia harakati. Sasa bana Baraka, popote ulipo, tiketi yako mwanangu sisi tunamwachia Nanga. Utaikuta kwa Nanga, au sio?
Ndio, nakubali.
Oh, ni huyo tu mmoja Baraka.
Eh.
Da, kinyonge sana, sio kesi. Haina noma. Sasa cha kufanya, nenda mpaka kwa Dozi Nene. Bana, mambo vipi? Mambo ni aje? Wanangu mambo vipi? Bana wanangu mambo vipi? Kuna mwingine kabla Dozi Nene hajaingia? Njoo mwanangu, njoo. Vipi baba? Karibu mwanangu. Bana Igogo itoi falo naambiwa, afu tupo hapa Mwanza. Mwanza ni jiji la miamba. Miamba yenyewe ndio hii mnayoishuhudia hapa. Hebu tuenzetu mwanangu tusalimie kwanza. Lugha za matusi tu ndo turuhusu hapa, ila vingine vyote tuchanie, usitukane tu. Let's go.
Jia, jia, jia. Jia, jia. Jia. Sauti yasikika kila kona ya sehemu. Mistari na nyohosha na pakawa madem. Madini kibao muone sione chau. Nimekuja kibati kuja kuli change game. Mimi chumba bovu kicheza na kuangukia. Dereva kichwa ganzi vibaya na chanzagia. Nimezaliwa kuishi malengo kuyafikia. Nasonga zangu mbele yo mbingu na karibia. Naitwa Mtata, biti na chapa. Mistari sura mbaya yani kama amulapa. Usije zime data, baba umekata. Usije lesa hapa jaonje dereva amelewa na mziki umekata. Napenda wadada na bado hujajipata. Yes, tumetoka mbali lani kwa blessings za baba. Yeah, yes goes my papa. Jeje la miamba bendera na peperusha. I love my home, Kiluma ndo kanikuza. Nimetokea mbali fasta naye alinisusa. Kononi sikuwa na panga ila mwamba lichacha It's too Mungu baba na mama.
Oh yeah, oh yeah. Bana mwanetu DJ, DJ. DJ. Bana mwanetu unaitwa nani?
Ziko mioji.
Unaitwa nani?
G Master.
Oji Master. Nakubali mwanangu. Hapa hapa mchafu.
Chafu.
Au sio?
Walete.
Bana heshima sana mwanangu. Instagram?
Uongo.
Ah, poa poa. Bana mwanetu Instagram ni uongo, lakini ni mtoto hapa hapa kwa Mchafukoga, si ndio? Bana nimewambia tumekuja kuuza ticket, si ndio? Lakini kabla ya kuelekea kwenye michano Nene inabidi tupige naye story mbili tatu, au sio? Bana Dozi, karibu mwanangu. Hivi Dozi Nene, unaweza kutusaidia kuambia hawa watu kwamba Barsvibes ni nini, imelenga nini na kwa nini tuko hapa? Hebu tusaidie mwanangu, uwanja ni wako.
Wanangu, Barsvibes ni mchongo ambao umelenga kuinua wasanii wetu hapa hapa Rock City, kwa sababu kama tunavyoona sasa hivi hip hop Rock City imelala kabisa. Nini walikuwepo kina Koyo kina nani wakafanya fanya wakaleta uzugaji huko mbele, mwisho wa siku wamezima ya. Kwa sasa hivi tumekuja na mchongo ambao unaitwa Barsvibes, tukiwa na VOT Media kushirikiana na Mama Sabrina Fashion, Mazaga Brand. Tuko na Veda mwenyewe mwanetu hapa, maunyama nini unajipatia hapo kwa Mchafukoga. Kwa kushirikiana na Sky Lounge, ambapo hiyo Barsvibes inafanyika tarehe 1 mwezi wa 9. Maeneo ni Nyegezi Corner pale Sky Lounge. Kwa kiingilio cha buku 5 tu kwa ajili ya kusupport mziki wetu hapa hapa Rock City, hapa hapa nyumbani Mwanza, na vipaji vyetu vya hapa hapa Mchafukoga. Kwa wanangu hapa Mchafukoga, natarajia tukutane pale nini siku hiyo hapo, tukapate nini, tukaonyeshe vibe kwenye 1 na 2. Ma freestyle yatakuwepo, battle za kutosha. Tutaonana pale tukiperform kwa live band. Hii michano unaipata hapa, utaiona ikiperformiwa kwa live band. Zile ngoma ulizozoea kuzisikiliza nini sijui yule kina Mario, tunapita mpaka kwenye biti za mapiano siku hiyo. Michano itakuwepo ya kutosha. Karibuni sana.
Yeah, yeah. Dozi Nene.
Yeah.
Unajisikiaje mwanangu? Sisi tumekuja hapa maskani kama hivi, tunapiga story, tunachana.
Vibe sana.
Vibe sana.
Yeah, vibe sana.
Au sio? Wanetu wamechana tayari wamemaliza, si ndio?
Yeah.
Bado zamu yako wewe, nadhani pia wadau wana kiu sana kukutazama ukiperform na nini, si ndio? Umejiandaaje?
Kifupi tumejiandaa fresh sana yani, tuna magoma ya kutosha, vitu vipya.
Tuko sawa. Yeah.
Njoni muone tukiperform ngoma mpya ambazo hamjawahi kuzisikiliza.
Yeah.
Pale zitatokea na tutakuwa tunatambulisha na baadhi ya track mpya ambazo hamjawahi kabisa zisikia.
Haina.
So karibu sana.
Hivi Dozi Nene mpaka sasa hivi umesha tayarisha ngoma ngapi ziko official kabisa?
Ngoma ambazo ziko official ni 6.
6.
Yeah.
Zinapatikana wapi hizo?
Hizo zinapatikana YouTube, ukipita unaangalia Dozi Nene utazikuta, lakini pia pita kwa Instagram kwa ajili ya mazungumzo ya hapa na pale nini, machatting kwa mashout ya comment na nini.
Yeah.
Tukutane pale Insta kwa ma-update, inapatikana kama Nene Dozi. Andika Nene Dozi utanikuta, follow pale afu tunaendelea kwenye 1 na 2.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Bana mwanetu Nanga amesema yeye amenunua tiketi pamoja na mwanae Baraka na uhakika atanunua tiketi.
Yeah.
Dozi wewe ukicheki hapa hivi, unahisi nani siku utaambatana naye kuja naye pale?
Wapo mwanangu tunaambatana huyo hapa. Huyo hapa kwenye 1 na 2 tuko naye. Sogea kwa stage mwanetu, sogea kwa stage kwenye 1 na 2.
Oh yeah.
Yeah.
Familia kabisa.
Familia kabisa.
Mwingine nani? Huyo huyo tu.
Oa. Oa Kontawa. Kontawa tokea mwanangu.
Au basi mimi ngoja niwaulize masela.
Damu yangu kabisa familia.
Haina noma. Kabla hujaanza kuwataja mimi ngoja niwaulize. Hivi wanangu nani hapa anataka kuja kuambatana na Dozi Nene tarehe 1? Msela gani ambaye tutakuwa naye siku ile pale? Nani ambaye ana uhakika kabisa 5000 kwake sio issue yani? Kwa mchongo wa kusupport pamoja na kupata burudani 5000 sio issue nani? Utatokea? Tuweze tu pale mwanangu. Tuweze tu pale tusiwaze yani. Nani mwingine mwanangu? Wanangu kwa hiyo wanangu.
Yeah.
Kwa wanangu. Wanangu ambao mna uhakika mje wanangu, njooni wanangu kama kweli mna uhakika kuja.
Yeah.
Oya. Wanangu mbona kinyonge sana masela? Ina maana wanangu Dozi Nene hatumjui au hatutaki kumsupport au hatupendi burudani. Jamani kina mama watakao kuja siku hiyo, bia zitakuwepo, nyama choma, sausage, soda zipo pia, maji ya kunywa yapo, kila kitu kipo yani usalama ndo kila kitu. Tunapata burudani yani kila kitu kitakuwepo pale. Au sio? Bana mwanangu tiketi yako utaichukua lini?
Mimi tiketi yangu nachukua Jumatatu.
Unachukua Jumatatu. Dozi Nene. Mwanetu hapa anasema umletee tiketi siku ya Jumatatu.
Yeah.
Unamuona?
Yeah.
Okay.
Uhakika.
Huyu hapa ameniambia anaichukua hapa hapa, si ndio?
Mimi Alhamisi.
Alhamisi. Leo Jumanne, kwa kesho kutwa.
Yeah.
Wewe ndio unachukua hapa hapa?
Oya, sikia Dozi Nene. Kesho mapema sana uniletee.
Kesho mapema?
Mapema sana, mapema sana. Oya, oya. Niamsha ni vibe. Oya.
Au sio? Wanakuita nani mwanangu?
Mimi naitwa Shingwa.
Unaitwa Shingwa?
Yeah, Shingwa.
Oh, Yeah.
Wanaifahamu kwa jina la Shingwa. Niamsha. Oya.
Si ndio?
Yeah.
Nakubali mwanangu. Mwanetu hapo. Wewe ndo Dozi ndo ulisema wewe ndo ambaye anatupa hela hapa. Tugei kabisa hiyo. Bana tiketi nani anazo? Maso tiketi ziko wapi?
Yuko wapi tiketi?
Yeah.
Sema nini?
Kwenye begi.
Jumapili unasemaje?
Utachukua?
Jumapili tunamaliza. Dozi Nene kakangu unasemaje? Tunatoa au sio?
Au sio? Sasa ngoja mwanetu alete tiketi au sio? Tuzione kabisa. Na mtu ambaye yeyote mwenye 5000 tunamwachia hapa hapa tiketi kwa ajili ya siku tarehe 1 tunajoin naye pale Nyegezi Corner, maeneo ya Sky Lounge by the Grill kuanzia saa 1 usiku mpaka mida mibovu, mida ya lawama. Performance za kiaina yake na manini zote zitahusika pale.
Oh, uzi.
Nani huyo?
Oya, wewe mweusi si uje. Mweusi. Oya, njoo mweusi njoo.
Chep chep.
Mweusi.
Chep chep.
Njoo nitakulipia tiketi.
Yeah.
Oya njoo.
Wakati mwaneta analeta tiketi, DJ tupandishie mdundo kidogo.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mau Shaprasta na wanaye kwenye Drop Buzz Kitaa.
VOT Media bonge la blandi.
Kochora liniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa, imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Alafu mimi ndo Rasta Maushapo, nimefuga nywele zangu mwenyewe.
Drop Bars Kitaa inaletwa kwako na VOT Media. Tumechangamka.